Pira la Ujerumani chini ya Sead Ramovic, ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi. Makoloni yenu neni, sitwatamba wananchi. Kama wewe mwana Yanga, makofi matatu juu.
Young Africans ametambulisha kocha mpya jana, lakini leo hii mapema kabisa niko na Fumau Mshahiri hapa tuzungumza nazungumza nini baada ya utambulisho huo, lakini anaitazamia Young Africans baada ya kupokelewa na kocha mpya anaiona wapi? Fumau, mambo vipi?
Naam. Namshukuru Mungu mimi niko poa, sijui wewe.
Salama kabisa. Havana wanasemaje huko?
Watu wa Havana Cuba ni nzuri, atakaye na aje. Sasa hivi nina uraia wa nchi mbili. Mcuba na Mtanzania. Lakini nimebobea sana kwenye Utanzania, Cuba kwa mbali kidogo, si unajua. Hola amigos. Hola amigos. Kispanyol huwezi jua.
Sielewi.
Watu wa Cuba ndo tunajua hayo mambo. Lete habari.
Kwa saizi Fumau.
Na Uturuki kwa mbali, sio Uturuki, Turkey.
Bwana, tuzungumze, mmetambulisha kocha mpya Ramovic. Unamzungumziaje na umempokeaje kocha huyo, na wakati ambao Young Africans inahitaji matokeo makubwa zaidi haswa klabu bingwa?
Kocha sisi tumempokea vizuri, German machine. Mimi niseme tu pira la Ujerumani chini ya Sead Ramovic, ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi. Makoloni yenu neni, sitwatamba wananchi. Kama wewe mwana Yanga, makofi matatu juu. Tabu ipo pale pale, kolo hujasalimika. Si ulipigwa tano na yule huyu 10 hata kuweka. German machine, sura Adolf Hitler, sura Ramovic. Famasiarani limetulia na limepangika.
Shairi limetulia.
Shairi la Cuba ili sijatungia huku, nimetungia nikiwa Cuba na Uturuki kwa mbali. Kujisemea chini.
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua kwamba anakuja Ramovic?
Mimi si mtu wa zandani. Mimi mtu wa zandani, kwa hiyo nilishaandaa muda tu nikatulia. Kwa hiyo naacha watu wanahangaika. Kuna watu wameingia mkenge. Wamemposti kocha huko tipwa tipwa hivi yule wa kufundisha Yanga. Hii Yanga sio kila kitu utakijua. Waache uchambuzi uchwara. Mtu anathibitisha kabisa eti wewe na tiketi juu. Unajua ile amenyeka, ameshangaa imekuwa ile tiketi usikute ya kwangu mimi, mimi nakwambia. Si ya Uturuki. Mimi ninayo humu, unaweza ule mchongo mimi nimeusubiri, subiri niangalie ile tiketi. Kama itakuwa.
Inawezekana ni ya kwako Fumau.
Subiri nakwambiaje, subiri niangalie ile tiketi. Inaweza ikawepo. Sijui, labda niwe sijaipiga picha. Mimi mchongo nimeucheza mimi, ndo nimemtumia mimi tiketi yangu ya Uturuki. Kumbe nilikuwa mimi maskini akazani kocha we. Mwe kaingia mkenge. Tiketi sijui iko wapi ile. Basi tusijua watu wa Cuba hatupendi kutunza vitu sana, nitawapostia.
Tutaona, utatupostia. Utatupostia.
Nitawapostia. Hii hapa hii ipo. Sasa hii kwenye kuiprint pale ndo alipoingia mkenge. Nikaenda kumprintia vizuri. Hii sio tiketi ya Turkish. Turkish Airlines, unaona?
Turkish Air.
Hii hapa hii. Mambo ya arrival nini? Nikavunga. Kimya. Mimi ndo nimemka, alikuwa anampa chanzo, mimi ndo nimempa chanzo. Nikamuingiza mkenge naye akakubali.
Bwana, inasemekana amepigwa za uso Gamondi. Kuna picha moja hivi walikuwa walipiga pamoja yeye, Ramovic, lakini pia Engineer Hersi na Gamondi.
Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwa hiyo kafukuzwa, fresh, sitadili na kocha mwingine.
Ile picha vipi ile? Wanasema kumbe Ramovic snitch.
Sio snitch, ndo kwenye kazi ipo hivyo. Kwenye kazi ipo hivyo. Yaani kwenye kazi lazima ukubali. Yaani mimi tumefanya kazi, tulikuwa wote tumetolewa mimi kuja, sio kama mimi kufanyia fiti na ndo kazi. Bosi yeye alikuwa hamjui, labda amejuana juu kwa juu, ushafahamu. Yeye kafukuzwa, labda akatuma CV yake, mimi naweza kufundisha. Mambo kama hayo.
Bwana, sasa hii kauli wanaosema kwamba kocha aliyeondoka Gamondi na kocha huyu ni bora ya Gamondi kuliko huyu kutokana na CV na game ambazo za mwisho amefanya, amecheza Ramovic.
Kitu kimoja watu ambacho watambui. Kocha Nabi anakuja hapa, hakuna mtu alikuwa anajua CV zake. Akaenda hadi finali kaondoka. Miguel Gamondi anakuja hapa, hamna mtu alikuwa anamfuatilia sana.
Lakini kwa sababu huyu amemuona sehemu fulani, ndo midomo sasa ya wachambuzi. Kafungwa sijui hajashinda. Tulieni. Tulieni. Sura Adolf Hitler, sura Ramovic.
Kwa nini Adolf Hitler mbaya?
Tukutane kwenye mechi ya Al Hilal. Yule ana saba na Adolf Hitler, pira lake litakuwa nginja nginja ngulinja. Tukutane mechi ya Al Hilal tarehe 26. Yule si alipiga Gamondi aliwagonga 5. Sasa huyu anamshobokea na wanamwambia ajui atapigwa goli 10. 10.
Goli 10?
10. Yaani wakiavagana namba 10. Yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. Famasiara.
Ni wakati sahihi wa kumpokea kocha na mnakwenda kuhitaji matokeo kwenye klabu bingwa lakini pia NBC Premier League.
Wakati sahihi, kwa nini unaona sio wakati sahihi? Yaani wewe viongozi wamekaa tu wameona wakati sahihi, mimi nani sio na wakati sahihi?
Ni kama yalimkuta Simba hivi msimu uliopita.
Hao madunduka wana plani sasa. Madunduka kile wanachofanya ni bahati bahati ya bahati ya bahati. Kwa sisi tunachofanya tuna uhakika nacho na tunajua. Mambo kama hayo.
Tuzungumze sasa unavyoona kiwango cha Young Africans Fumau mpaka sasa. Wengi wamesema kimeshuka kiwango. Hii kushuka kiwango au tatizo ni kocha?
Mechi ya Al Hilal watajua kiwango cha Yanga kimeshuka au kipo. Na ligi kuu tukirudi watajua kiwango kimeshuka ama kipo. Pira la Ujerumani chini ya Sead Ramovic. Sasa ushindi kwetu Jangwani, makombe hatuachi. Tukutane uwanjani.
Kwa hiyo kombe safari mnalo.
Sio safari hii tuna yani pointi moja Simba anaona kama katuzidi pointi 20. Yaani pointi moja.
Bwana, kati ya kauli ambazo alishawahi kusema kocha Sead Ramovic ni kwamba kumwambia Mokoena yule kocha wa Mamelodi, wewe kinachokubeba ni timu na mimi nikija kupewa timu kama ya kwako utaniona, maanake nitakuwa mbabe zaidi yako. Amepewa Young Africans.
Sasa ndo kapewa Yanga, ndo kapewa Yanga. Yule kweli mbabe wa Mamelodi, kweli hajamgonga Mamelodi. Kamkanda wa. Yule ana balaa. Ana hatari nzito kweli kweli, na ndo atakuja kuiona. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la muda.
Swala la muda tu, yani swala la muda, nyakati. Yule alikuwa anahitaji timu nzuri na ameipata. Subiri aoneshe uwezo wake.
Mnakwenda mechi na Al Hilal, mnakwenda na Prince Dube Mpumelelo. Semaji anasema kwamba anakwenda kufunguka. Kwa hiyo hivyo wote mwende mkiwa mmefungwa kamba mikononi. Mkifika pale uwanjani kwa Mkapa mnafungua zile kamba.
Ndio sehemu ya kwenda kumfungua Mpumelelo Dube. Na tunamjua aliyofunga kina nani. Tunawajua aliowafunga wakina Mpumelelo Dube nani.
Aliyowafunga.
Yani wao waliomfunga Dube tunamjua, tunawajua kina nani. Sasa tushamfungua na mambo yapo wazi, na mechi ya Al Hilal tena kuonesha uwezo.
Sasa unasema kaage vizuri.
Wewe subiri uone.
Swala la kuaga aliaga kweli?
Sio kuaga sasa, kwani lazima? Ya mimi nimekukataa nimekuacha nikuage?
Zakaza anasema arudi vizuri, akaage vizuri nyumbani.
Sasa nakwambiaje? Licha ya kuaga hatuagi na Dube anashinda mechi ya Al Hilal. Na game tushampa yeye. Dube Day. Ikiwezekana kama kipara tunyoe.
Kiwango cha Gamondi kwako Fumau ulikiona kimeanza kushuka pindi mnashinda 1-1 ile, au ulikuwa bado una matumaini?
Akijashuka ni situation za mpira. Mimi niko na matumaini. Gamondi kwa ni kocha mbaya, Gamondi kocha mzuri. Mambo ya kiufundi tu na ndani aliyomtoa. Kwa hiyo si tutulie, tutulie. Viongozi wote wamefanya maamuzi sahihi. Tutaona mengi na tutafurahi.
Wewe Fumau kutoka goli 1-1-1 mpaka kupigwa sasa 2 mpaka 3.
2 hadi 3. Hiyo 3 hiyo ni kwa Uturuki, hiyo ni kwa sipo Bongo.
Vipi ulipokeaje matokeo?
Nilipokea simisi mwana football kawaida.
Ulitazama mpira au ulisubiri kupewa matokeo?
Hamna. Niliangalia tu kwenye mtandao nikaona tumefungwa, alhamdulillah. Nikatuma clip nikamwambia wanangu next time tutarudi kwa bora. Ndio sehemu ya mpira inavyokuwa.
Mnarudi kuwa bora, kocha anaondoka, mnakuja na makocha wengine kama stress vile.
Hakuna stress, stress anadunduka. Ndio anaifanya sisi tuwe na stress, hatuna stress. Vitu kama hivyo.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Na bwana mtazamaji wa Bwigane TV, ni Fumau Mshairi, yeye anasema haswa Gamondi kiwango akikushuka, lakini ndio kazi. Kuna picha ambayo ilikuwa ikizagaa mtandaoni akiwepo Engineer Hersi, lakini pia kocha Gamondi, lakini pia tuko tunamuona pembeni Sead Ramovic ambaye kocha mpya sasa wa Young Africans. Wengi wanasema mambo yamekuwa ni mengi, ile picha huenda ilikuwa ina mtazamo wa tofauti. Bwana, hii ni Bwigane TV, tunakujulisha kile ambacho kinakwenda kujiri saa hizi. Mimi ni Cosma Constantino CEO, hakikisha unagonga like, subscribe na kucomment. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukua na Bwana Ulugu, karibu sana.